Gospel Time ni kipindi pendwa kabisa kinachokusogezea habari za Injili. Sasa tumekuja kwa kishindo. Mtazamaji, tunaomba radhi kwa kutokuwa hewani kwa kipindi kifupi kilichopita. Sasa tunakuahidi tutakusogezea habari motomoto za Injili na tumekuja kwa kishindo zaidi.
Mtazamaji wa kipindi hiki pendwa cha Gospel Time, naitwa Stella Leonard Milanzi au ukipenda niite Precious. Leo tupo Mbezi kwa Msugule katika kanisa la Pentecostal Holiness Mission kwa mchungaji Isaya Kiputa. Tupo hapa kukuletea habari motomoto za Injili. Endelea kutufuatilia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki, hakika utabarikiwa. Twende zetu ibadani.
Ni tarehe 9, tarehe yenye kibali cha Mungu katika kanisa hili la Pentecost Holiness Mission kwa mchungaji Isaya Kiputa. Ni ibada ya kutegemeza mchungaji, yaani kumbariki mchungaji kila mwisho wa mwaka. Ibada hii kwa mwaka huu 2022 imeangukia kwa wamama wa kanisa hili, na hapa siku hii ya tarehe 9 watategemeza nyumba ya mchungaji. Shuhudia sherehe inavyopamba moto. Ni katika kanisa la Pentecostal Holiness Mission kwa mchungaji Isaya Kiputa. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Gospel Time. Ujumbe huu unagusia upendo. Maandiko matakatifu yanasema, penda jirani yako kama unavyopenda nafsi yako. Upendo ni alama ya Mungu. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Leo hii upendo unatakiwa uzidi maradufu katika kanisa la Kristo duniani. Hivyo ujumbe huu kutoka kwa wamama hawa wanahasa kanisa kwamba upendo udumu, upendo udumu, kwani Yesu hupenda penye upendo. Upendo ni kiwakilishi cha Yesu mwenyewe. Na wewe unayesikiliza ujumbe huu, mpende jirani yako, muombee mema, na maandiko yanasema penda pia adui yako. Ni kutoka kanisa la Pentecostal Holiness Mission kwa mchungaji Isaya Kiputa. Endelea kufuatilia makala hii, hakika utabarikiwa.
Amina.
Letu. Wanasifa wanasema wao wana jambo.
Kama ulivyosikia hapo, ni wakati wa jambo letu. Jambo letu, yani kumtegemeza mchungaji. Watu wanajiuliza kutegemeza ni nini? Kutegemeza ni kutoa kile ulicho nacho kwa ajili ya mhitaji. Inawezekana kuna mtu anahitaji kitu, lakini wewe unasikia katika moyo wako kwamba toa, lakini inashindikana. Hivyo hapa unafundishwa kutegemeza mhitaji. Ni furaha, nderemo na vifijo, akina mama wakiwa wamebeba vitu, yani meza, na vitu vinginevyo kwa ajili ya kumtegemeza mtumishi wa Mungu. Wanajivunia Mungu kuwapa mtumishi mzuri, hivyo wameapa na kuahidi kumtunza mtumishi huyu na ili wajichotee baraka. Na kanisa lingine lolote lililopo hapa duniani na Tanzania linatakiwa lijifunze kutokea hapa katika kanisa hili la Pentecostal Holiness Mission kwa mchungaji huyu Isaya Kiputa. Tazama, shuhudia wanavyomtegemeza mchungaji wao, wanavyoitegemeza nyumba ya mtumishi. Hakika tumefunga safari na kufika eneo hili ili kushuhudia. Hakika tumeshuhudia, tumefurahi, na wewe umejifunza na unazidi kujifunza. Hii inapendeza sana. Namuona mchungaji kwa mbali akitabasamu na kumwambia Mungu, bariki watu hawa. Namuona mama mchungaji akibubujikwa na machozi na kumwambia Mungu, wabariki watu hawa. Kugusa mtumishi wa Mungu ni kumgusa Mungu mwenyewe, ni kumwambia Mungu, bariki, bariki, bariki huduma, bariki kila kitu. Hii inafundisha mambo makubwa zaidi, na mimi mtangazaji wako nimejifunza, na wewe jifunze. Nenda kafanye kwa watumishi bila kulalamika na kulaumu. Utakuwa umejitengenezea baraka tele kwenye familia yako, huduma yako na kazi yako. Kipindi hiki cha Gospel Time kitazidi kukusogezea mambo mazuri.
Tumekuwa tukiomba hii siku, tumekuwa tukiombea karibu mwaka mzima, tangu mwezi wa 9 uliopita hata mwezi wa 9 huu tulikuwa tukiombea sana siku kama ya leo, lakini hatimaye Mungu ametufanikisha. Amen. Amen. Tuna kila sababu ya kusema Mungu asante, na ndio maana huu wimbo tumeimba wa mara ya mwisho, tumeimba ni wa kumshukuru Mungu, ni kwamba Mungu ametufanikisha. Si kama sisi tunaweza, si kama sisi tumetenda vizuri, lakini tunajua ni Mungu tu aliyetufanikisha. Kwa hiyo mimi niseme asante kwa maombi yako, asante kwa ajili ya wababa wa mahali hapa, asante kwa ajili ya waume zetu, mmetuwezesha. Japo wanasema hata tusipowezeshwa, lakini tunajua ni kwa sababu baba alikuwa nyuma yangu na ndio maana nilipata ule mchango. Tumekuwa tukiminyana sana kwa habari ya michango mpaka yani kufikia leo, najua viongozi wangu wamekutana na vingi, viongozi wangu wamepambana na mambo mengi, lakini kwa sababu tuliopo wote, wamama waliopo mahali hapa na walioko huku nyuma, najua kuna wengine wako huku nyuma ni kwa sababu tu ambazo ziko nje ya uwezo wao, akiwepo dada yetu Mariam Loambano. Niombe tu rafiki yangu, vyote hivyo hivyo, wewe njoo, Mungu atakutia nguvu. Njoo rafiki yangu. Tumekuwa bega kwa bega na huyu dada, japo anakuwa na majukumu ya kifamilia, lakini amekuwa msaada na yeye wa mawazo, amekuwa msaada wa michango. Kwa kweli tuseme tu ni Mungu ametusaidia, si kwa sababu sisi tumetenda mema, hapana, lakini ni Mungu.
Mtazamaji, asante kwa kutufuatilia. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Gospel Time.